Siku ya Wadada Center, siku ambayo tumechagua kila mwezi mara moja, wadada wanakuja hapa kituoni. Wanakuja kwa lengo la kuwakumbushia majukumu yao, lakini na kubadilishana mawazo pia. Kama watu, kuna nyumba nyingine wadada hawatoki, hawana activity za kutoka na hawaruhusu labda hata dada labda atoke kwenda ku refresh akili. Kwa hiyo sisi tukasema kama Wadada Center, pamoja na kwamba kuna baadhi ya waajiri wanawapa hizo ruhusa wanatoka, lakini sisi pia kama Wadada Center tuna siku yetu ambayo tunakutana nao, tunaongea nao, tunasikiliza changamoto zao, lakini pia waajiri mnatupigia simu na kutuambia kuna changamoto gani toka umemchukua dada, unapitia changamoto gani, kitu gani unataka improve na vitu vya namna hiyo. So hapa tuko jikoni tunawaandalia lunch, alafu tunafanya session nao. Baada ya hapo wanaondoka. Haichukui muda mrefu, na ni kitu ambacho tunaomba kijulikane kabisa kwamba kuna Wadada Center Day mara moja kwa mwezi, Jumamosi ya mwisho ya mwezi. Waangalia Jumamosi zote za mwisho wa mwezi ujue kabisa dada yangu kama umemchukua Wadada Center atakuwa anahitajika kituoni kwa ajili ya kuweza kujengeana uwezo. Kuna waajiri wanakuaga na maneno ambayo sio mazuri. Unaenda kufanya nini? Kitu gani wanakufundisha? Sijui imepanda kimeshuka. No, kama unachukua dada wa Wadada Center, please tunaomba uheshimu hii siku. Siku muhimu sana kwetu ya kukutana na hawa wadada ambao wametoka hapa, tuweze kuzungumza, tuweze kuwasikiliza. Ni watu ambao wanakuwa wako yani wana changamoto nyingi za kimaisha. Hakuna mtu anakuja kufanya kazi nyumbani kwako kwa sababu tu anajisikia. No, wana changamoto nyingi. Sisi kama Wadada Center ni siku ambayo tukiongea nao tunawafariji, tunawatia moyo, tunawa encourage ili wanapokuwa huko waweze kuchapa kazi vizuri. Asanteni sana kwa ushirikiano.
Leo kama mnavyoona jikoni, yani madikodiko kama yote, ndizi za kukaanga ambao ni mzuzu, nyama ya kukaanga, viazi vya kukaanga, kachumbali. Jamani, wadada wana enjoy. Mabosi nawasikitikia sana. Dada akisema tunaenda Dada Center, mnaenda kufanya nini huko? Semina semina. Tunawakumbusha wadada, mwisho wa siku unasema oh, dada wa kazi sijui afanye nini. Akija Wadada Center, yani tuseme tunamboost tena mafundisho yetu. Umeelewa? Naomba mabosi mnisikilize, mnakuwa na kauli kwamba mnafanya nini? Hapana, akija huko hata kama dada anakata tamaa, akija akisikiliza maneno mazuri ya kumtia moyo, dada anaendelea na kazi. Usipende kubadilisha wadada, kesho kule, kesho kule. Wadada Center ndio kituo chetu kinachoaminika.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.